لا حول ولا قوة إلا بالله هو الرب الأعلى.
Bismillahi rahmani rahim. Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah alqaimi bihuquqi llahi ma dhaqat illa wa farajaha Allah. Amma ba'du, mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa kipindi chako pendwa Ahamiyatu Dua, kipindi hewani ni umuhimu wa dua, kipindi ambacho kinakueleza asrari alquran wa asmaillahi alhusna, siri mbalimbali za Qurani na siri mbalimbali za majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yaliyokuwa mazuri. Mpenzi mtazamaji, ima katika siku ya leo tutakuelekeza aya moja ambayo itakupatia faida katika kuhifadhi vitu mbalimbali katika kichwa chako. Wapo wasomaji wanaosoma kile wanachofundishwa hakikai katika kumbukumbu yao. Sasa ili upate kumbukumbu ya kuyahifadhi masomo mbalimbali, nitakuelekeza aya moja miongoni mwa asrari za Qur'ani ambazo zenye kujificha ili uweze kutumia kuisoma aya hiyo, mbali na kupata thawabu, lakini pia uweze kuhifadhi kile ambacho unachokisoma. Falillahi alhamdu. Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'ani juzuu 30 sura 114 katika aya 6236 yaliyo katika maneno 76440 ameyaweka katika herufi 322,373. Leo tutakwenda kutazama katika sura ya 87 inaitwa Suratul A'la. Sura hii Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza katika aya namba 6 baada a'udhu billahi minash shaitani rajim. Sikiliza maneno ya Qur'an. Allah anasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, sanuqri'uka fala tansa. Allahu akbar. Muhammad, tutakufundisha na wala hutosahau. Yani kile ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamfundisha mtume wake Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam hatokisahau. Na haya yalitimia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alipofundishwa mambo mbalimbali na Mola wake, yalikaa katika kichwa chake wala hakuweza kuyasahau. Na wewe mpenzi mfuatiliaji wa kipindi hiki cha umuhimu wa dua, utakapoweza kufuatilia, na wewe mpenzi mtazamaji unayefuatilia kipindi hiki, unaweza ukasoma aya hii ya Qur'ani ambayo ilikuja kwa habari ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ukaifanyia kazi kwa kuikariri mara kadhaa. Allah subhanahu wa ta'ala akakujalia hifdhi ya masomo utakayokuwa ukiyasoma. Falillahi alhamdu. Namna ya kufanya, Allah subhanahu wa ta'ala katika hii aya ameweka maneno matatu yaliyo katika herufi 13. Maneno matatu, sanuqri'uka, neno la kwanza, fala, neno la pili, tansa, neno la tatu. Haya maneno matatu yamefungamana katika herufi takriban 13 yaliyofunguliwa na harfu sin, harfu ambayo ina uzito wa 60. Lakini jambo la msingi, ili uisome aya hii ikufikishe katika kuyahifadhi maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini masomo mbalimbali utakayokuwa ukiyasoma utasoma kwa idadi gani? Hapa ndipo kwenye siri ya Qur'an. Falillahi alhamdu. Ndugu yangu mpenzi mtazamaji, leo nitakupa siri ya kusoma aya hii kwa idadi maalum, na ukikariri kuisoma ima mara nyingi kadiri utakavyoweza, au kuanzia idadi nitakayokupa, utaona maajabu makubwa kabisa katika siri ya Qur'an. Ima idadi nitakayokupa ambayo wanawazuoni wameifanyia utafiti na wamebaini mambo makubwa kabisa katika mtu atakapokuwa anaitumia kuisoma kwa lengo la kumtaka msaada Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili aweze kuhifadhi masomo, itampatia majibu yaliyokuwa mazuri. Idadi yake, isome hii aya mara 1062. Isome hii aya mara 1062, na ikiwa utakithirisha zaidi ya hapo itakuwa ni bora zaidi. Lakini kama tunavyoelekeza, tukichukua katika idadi ya aya husika mara 1062, Utaweka nia katika kila kituo kidogo, kwa maana utaanza kuweka nia kwa kuisoma mara mbili. Sanuqri'uka fala tansa, sanuqri'uka fala tansa, unasoma namna hiyo. Ikiwa umepata mbili, unaweka nia: Mwenyezi Mungu nakuomba kwa siri ya aya hii, kwa siri ya Qur'ani, nipe hifadhi ya masomo ninayoyasoma, nipe hifadhi ya kitu kadha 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 kadha. Unamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukimaliza utaisoma tena sanuqri'uka fala tansa mpaka ifikie idadi ya ile 60 ambayo utaigawanya katika vigawanyo vidogo. Katika kila 10 utaweka nia, katika kila 10 utaweka nia. Hivyo utafanya 10 mara 6 ili kuipata 60. Hakadha utafanya katika idadi ya 1000. Katika kila 100 utaweka nia, maana yake utafanya 100 mara 10 ili kupata 1000. Lakini vile vile wakati wa kusoma tutazichukua zile aya 5 za mwanzo, kwa maana utaanza mwanzo mwa sura mpaka katika aya namba 6. Ukifika katika aya namba 6 utaikariri kwa kuirudia rudia ili kufikishe katika makusudio yako. Nayo utafanya kama ifuatavyo: A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sabbih isma rabbikal a'la alladhi khalaqa fasawwa walladhi qaddara fahada walladhi akhraja almar'a faj'alahu ghutha'an ahwa sanuqri'uka fala tansa. Ukifika hapa sasa, sanuqri'uka fala tansa, sanuqri'uka fala tansa, sanuqri'uka fala tansa, sanuqri'uka fala tansa. Angalia, tutakufundisha Muhammad, wala hutosahau yale ambayo Mungu ameahidi kuyatekeleza kwa mja wake, kumfundisha Muhammad kile atakachofundishwa, wala hatosahau. Na wewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kuwa unamuomba kwa siri na baraka ya aya hiyo, atakujalia kile utakachokisoma utakihifadhi. Haya na mengine mengi endelea kuyafuatilia hapa katika channel yako pendwa ya SHAFAAKA LLWAHHU Online TV. Endelea kusubscribe channel yetu hii, lakini vile vile uingie katika ukurasa wetu wa Facebook kwa ajili ya kushare, kulike na kucomment, na uingie katika ukurasa wetu wa TikTok kwa ajili ya kushare, kulike na kucomment, na uingie katika ukurasa wetu wa Instagram kwa ajili ya kushare, kulike na kucomment. Na kufanya hivyo ni kama alivyoelekeza Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, man dalla ala khairin kafailihi, yule ambaye mwenye kusaidia katika jambo la kheri ni kama aliyefanya. Ikiwa yupo mtu anapata shida katika kuhifadhi masomo yake mbalimbali, basi chukua ujumbe huu, mtumie katika WhatsApp yake, mtumie katika grupu ambaye yeye yupo, ili aweze kufungua na kusoma. Haya utayapata kwa kuisoma Qur'ani na kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutinia. Haya utayapata kwa kuisoma Qur'ani na kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bila ya kusahau katika kuweka nia. Mwanzo wa kufungua dua yako usisahau kusoma istighfar, yani kutamka neno astaghfirullah mara 100. Usisahau kutamka neno tahlili, yani la ilaha illa Allah mara 100. Usisahau kusoma as-salatu ala nabi sallallahu alaihi wasallam, kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mara 100, na kwa uchache kwa swigha yoyote utakayojaliwa. Mimi nakupa hii fupi, Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad mara 100. Baada ya hapo weka nia. Ukimaliza nia, anza kuisoma hii sura katika utaratibu tuliouelekeza. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
لا حول ولا قوة إلا بالله ويا نعم المولى.